Alinidinya. Anaweza kosa kujua aje?
Nimemaliza hiyo vita.
Huyo mtu ameongea na Collins. Mimi sijawahi na ulinipatia lini? Wewe unanipea script ati alinidinya.
Nimuongee kuli.
Mtu kama alinidinya juzi, anaweza kosa aje kujua hoteli?
Sasa sisi nimeongea na wewe wapi? Sasa mimi okay. Nipigie mwingine tena.
Eh, piga bwana, piga.
Made mistake.
Mi wacha kuniharibia jina.
Si okay, haikuwa vita. Si it was just by the way, haikuwa.
Anaweza mtu akinidinya juzi lawyer, akinidinya juzi, anaweza kosa aje kujua hoteli?
Haikuwa vita.
Okay, Ngoja nikuongeleshe sasa.
Haikuwa vita. Cindy, haikuwa vita.
Haikuwa vita mpigane, but nyinyi kama marafiki mliwahi kufanya mambo na yeye pia hakuongea kwa ubaya, na kweli ingekuwa hiyo kitu imepangwa, Collo asingekuwa amepiga simu, huyo jamaa angemruka, but anasema kwamba ni muda mrefu, muda umepita kidogo, but hiyo hoteli ipo na yeye ndio aliwakujia. So, ni kitu
Anashindanga na nipeanga mboro, kwani mi sitongozwi na watu? I'm in relationship, usiniharibie relationship yangu ya Canada.
I am so uko na mtu wa Canada?
Kuna mtu mwingine? Cindy umepata mtu lini?
Kuna mzungu?
Lawyer, unajua hizo vitu zinaniharibia CV. Unaona huyo boy, unaona huyo boy mwenye Collo anapigia simu hata before King Master niowe.
Pole, pole Cindy, I'm sorry. Cindy, I am sorry. I am sorry. I am sorry.
Nilimpata kwa Nyakwar nikilewa 2024 mpaka saa hii 2 years ago.
Mwonga.
Ilikuwa 2024 December.
Sasa umekubali tena. But anyways, mimi okay, mimi siwezi wataja lakini Cindy I'm sorry but mimi I'm sorry kama nimetaja. Pole bwana ya Cindy kama unatuwatch. If your husband is watching here, I am sorry. Please the Canadian.
Kama Bwana ya Canada tena.
Yeah, I'm sorry.
Cindy si yako single. Si amechana Janabi juzi jana.
Ashapata mtu.
Huyo Janabi si ako na bibi, mi niko na bwana lawyer.
Ashapata mtu kwa Canada.
Niko na bwana kwanza mzee hataki hata nimlete TikTok. Analipa bill. Ni mzae. Ako na 47 years.
47.
Ndio kuna mzae.
Huyo mzee umepata wapi? Sisi hujaniambia. Umepata new client.
Na client ako but hataki social media.
But anajuaje kama tunazungumza mambo hapa TikTok?
Hakuna pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wewe mko aje? Si tuko poa hapa. Nyinyi mko aje?
3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, 9, 10. Let's go.
Collo ulisema ukweli free Mkamba. Hizo siwezi ongelea tena. Wakufe na huku mimi nitaenda kuzika. Nitaweka full tank. Yeah. So. Si niliwaambia mkusikia. Nitaweka full tank. Because they don't listen. Mimi nilisema yangu yote. Hawakusikia. Sasa Shoza hawawe huko anafanya shughuli zake, anafanya dhambi zake. Sasa mnakuja kuandika free Mkamba. See, I told you. While I was saying free Mkamba mlikuwa mnaniambia nilie. So who is crying? He who cry first cries the best. Niliwashow aje? Mi hata Mkamba uliwe is none of my business. Auka is nowhere to be found. I told you that that was an expensive content. That content was worth watu wako na akili. The content was good though, lakini ilikuwa nataka mtu wako na akili. Kama mtu ako na akili, hiyo content ingekuwa poa sana. Because wangejua venye wanajua ni content, then they just act, wanatengeneza do, wanagawana, wanaenda hivyo hivyo, wanatengeneza do, wanagawana, wanaenda.
Lakini ukalitafuta mafala, Chichi mwenyewe ni desperate. Mkamba mwenyewe hajielewi. Sasa hizo ni nini? Hao wa wane huko, none of my business. Huyu nani hapo hapo? Niwaonyeshe. Collo ulisema, si niliwaambia kwani mimi nimewahi sema uongo TikTok? Is there any day nimewahi sema uongo? Is there any day nimewahi sema uongo?
Kichwa.
Jirani.
Haya mambo unayonaje? Mimi nimechoka.
Mimi naiona vizuri hapa nikiwa na shemeji yako. Naona mambo vizuri. Naona venye naona mambo vizuri hapa.
Ni yule nayemjua?
Wacha nitoke kwa jikoni ndio ni focus.
No, wacha nisalimie Lizi kidogo.
Bosskhan anakusalimia kidogo.
Li.
Mambo Bosskhan.
Haya bujubuju, uko poa?
Eh, niko poa, uko aje?
Umenitupa?
Nakutafuta. Si unajua ni rafiki yangu sana.
Eh, fanya hivyo nitafute tuongee mawili matatu.
Nakutafuta.
Uko sawa?
Eh, niko poa.
Bas, nikajua labda ni ameleta mtu mwingine mwa hiyo nyumba tupigane vita. Bas. Haya. Haya. Yeah. Too much information. That's really good. I love it.
So, jirani Unakumbuka mimi na wewe tukiongea hii maneno. Na wakati mwingine, just one second.
Sasa unajua unataka kufanana na mtu wa Nyakware kwa umbali au ulipiga mwanamke mimba? Unajua sasa hapa ndo mtaka kufanana kwa ndo naona. Ila twende na
Kitu yenye tuna pigia Sam ama pigia nani Mogaka. Umejua kitu yenye tunang'ang'anianga labda ni mimi sitaki kuongea mingi. We focus the topic kwanza.
Aha.
Haya. Niambie sasa.
Sasa unaona yale mambo ambayo yalifanyika tuliongelea juzi na jana usiku, ndio haya ambayo yanatokea. Wanataka kuuana mwa hiyo nyumba.
We nimesikia Mkamba amenyongwa.
Amenyongwa mpaka nyama na supu vimemwagika.
Uongo. Uongo.
Uongo nini sasa?
Amepigwa nyongolo.
Alipigwa asubuhi na jioni hii wamepigana.
Ah, asubuhi nisikia alipigwa ni kufuli. Mogaka.
As long as ni kipigo, hakijalishi kufuri wala sufuria.
Umejua, acha nikae vizuri hapa sasa. Umejua udaku haitaki usembe. Umejua nani jirani? Kuna mambo ambayo mimi nilisema hata wewe ulisema. Anytime, any day, anywhere. Content itahusu watu hawana mwelekeo ya kiakili. Inakwanga very expensive content.
True.
Content inataka mtu kama mimi na wewe tunaelewa, tunajielewa. Okay? Auka is my good friend, lakini he chose the good content with wrong people. Unanielewa?
Correct.
The content ya harusi and everything around it is so sweet. But unfortunately, wale ni watoto wadogo hawaelewi anything. Hawaelewi anything surrounding ndoa, relationship, marriage, child care, hawaelewi anything jamini. That is why mimi nimekuwa nikikashifu Auka usiku na mchana. Ah, daddy stop. You are too much. Say hi then go. Come say hi. Say hello.
Wewe. Wewe. Kalale.
Bye bye, daddy.
Bye bye.
So I told Auka that it is a good content, but it was a good content with the wrong participants. Unaelewa? Mimi ni binadamu, mimi ni baba, mimi nimejua ups and downs of marriage and whatever. Ndugu yangu, mtu anakuletea mke yenye hamjapanga kuishi na yeye, eti ni content kidogo kidogo, kamtoto kameshaletwa hapo. Jamani, jamani, haiwezekani. Au ajali, yeye ako na pesa zake kule Marekani, ako na shughuli zake kule Marekani, hawa nao wanapigana usiku na mchana.
Bro.
Hakuendi hivyo jameni.
Hakuendi hivyo.
Sasa we kwa maoni yako huoni kwamba kwa sasa anayeumia hapa ni Mkamba? Because
Of course, nani mwingine ataumia?
Collo, hebu funga ule mlango.
Nani mwingine?
Collo, funga ule mlango.
Nani mwingine jirani unatarajia aumie wakati umejua? Niliambia ukaleo asubuhi, nikamwambia ndugu yangu, unajua kuna waya inakuanga loose kidogo, so sio kila mara atatumia akili yake 100%. Na huyu dada naye sio kwamba tunamchukia ama namchukia ama tunampenda, but kusema ukweli, huyu dada anatafuta shelter, unaelewa?
True.
Ni mtu ambaye yeye alikuwa amekuja akiwa anatafuta pahali pa kuishi, unaelewa?
Pa kuishi.
Kwa sababu nimejaribu kufuatilia sana historia ya huyu dada alimokuwa akiishi, hamna ile stable information concerning how her previous penye alikuwa anaishi, unaelewa? Kwa hivyo Mkamba ndio anaumia hapa. Huyu mwanaume akiwa mdogo hivyo anafaa kufikiria sasa kama bwana ya mtu anafaa nani bwana ya mtu yenye hujapanga, si ati mumedate, mumekatiana, mumejuana, nyinyi mlikuja mkadinyana, then mtu akakuja akawatumia $30 akawaambia sasa fanyeni content, mkalazimishwa na ndoa zingine zenye hata zielewi.
No.
I don't understand, ndugu yangu.
Nipatie mic.
So okay, take it.
Kwa upande wangu mimi Auka aliwasaidia sana, kwa sababu kama huyu demu alikuwa anatafuta shelter na shelter aliipata kupitia aitwaye Mkamba, na haya yote ingelikuwa bila Auka kuingilia kati kuwafungisha hizo ndoa. Sasa hivi anahitaji kujulikana, ya kwanza. Ya pili, anahitaji maisha ya peke yake, kwa sababu inasemekana kwamba hivi karibuni alikuwa na mimba ya 2 weeks inavyosemekana, na baadaye akaomba tu ushauri kwa rafiki yake, akamwambia kwamba huwezi ukazaa na Zuzu ukiwa na watoto wawili wamekushinda, uzae na Zuzu, inavyosemekana chini ya maji. Nikasema what, inakuwaje sasa unaishi na mwanaume ambaye unadai unampenda na unamwita Zuzu? It means wewe umekuja kibiashara na Mkamba amekuja ni kimapenzi. That's why Mkamba aliwahi kumchukua huyu demu akampeleka kumtambulisha kwa wazazi. Reason ni gani? Ina maana Mkamba ako proud mpaka na kutambulisha kwa wazazi, but Chichi hakuwahi kufanya chochote kwa sababu yuko pale kwa sababu ya mafanikio yake mwenyewe. Jana usiku kulikuwa kuna kipigo. Kipigo hakimaanishi iwe ni ngumi, iwe ni nini, chochote utakachompiga mwanaume, it means umeshachoka already. Ukisikiza maongezi ya Chichi akimwambia Mary Musyoka leo asubuhi, amemwambia amechoshwa na hii ndoa, na siku ya ndoa aliambiwa kwamba eti hii ni mboka itampatia 400K. Leo hii kuna mtu ananikohosi na sitaki toka. Leo hii ukiangalia vizuri, Chichi kuleta mtoto ndani ya nyumba pale sio vibaya, but kulikuwa kuna uwezekano mzuri wa kumshirikisha Mkamba, kumwambia kwamba mtoto analetwa ndani ya nyumba, mume wangu tufanye nini? Unaonaje? Je, umekubali au hujakubali? Mawazo ya mwanamke na mwanaume kama wenye ndoa. Hakufanya hivyo, so it means maamuzi nani, Mkamba hana maamuzi yoyote ndani ya hiyo nyumba. Hiyo ni ya kwanza, amekaliwa, maana yake is nonsense kwa kizungu hicho. Ya pili, ghafla binvu mtoto hajakata siku mbili tatu mundani Collo. How come unaniambia tu asubuhi hivi, unajua leo ni birthday ya mtoto, anataka kupeleka nje, kupelekwa nje leo hii? Eti anajitokeza mwanaume from nowhere na mwanamke, eti wanamchukua Chichi na mtoto wanaenda kumlewesha huku, wanarudi akiwa amelewa, eti ilikuwa birthday. Mbona aitwae Mkamba kama bwana harusi ashirikishwi? Mbona haambiwi chochote? Na kama kuambiwa, alikuwa na uwezo wa kuambia hapana, hii birthday sio leo, tutaifanya siku nyingine, si watu wa nje kuingilia kati na kwenda kulewesha bibi ya mtu. Chukua mic.
Umejua jirani, mimi kuna ile Kiswahili najua kidogo. Kuna ile Kiswahili inasema kwamba umbwa yenye imepotea njia hata upatie nyama choma iwezi rudi kwa boma. Na muda mwingi sana nimechukua time kuanalyze hii maneno kujua tunalaumu nani, kwa sababu tukimlaumu Auka tutasema Auka aliwasaidia kwa kiwango fulani.
Okay, either kwa umaarufu ama whatever way. Lakini sasa swali langu ni je, hawa tumewaweka pamoja wafanye nini? Tumewaweka pamoja wafanye nini? Okay, what exactly are they supposed to do?
That's
Are they supposed to live like a husband and wife? Are they supposed to live like a girlfriend and a boyfriend? Or what exactly are they doing? Na hawa wenye wanahitaji sijui Kamambo, sijui Anita, sijui nani, hawa ni wahusika kivipi kwenye hichi kipindi? Wanahusika kivipi? Kwa sababu naambiwa kwamba kuna wale hata wamehusika sana, sijui na nini na nini na nini, sijui nani na advice Makamba na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi sielewi ni nini hasa inafanywa, na ombi langu ni moja peke yake. Tafadhali jirani, tafadhali TikTokers, tafadhali Auka, tafadhali whoever is concerned. If this thing is not going to work, please just leave it. Wacheni hao watu waende njia zao before mambo yaenee. Ugonjwa huwa inatibiwa kabla ienee kwa mwili. Tafadhali. If it has turned out to be toxic, that one party is being oppressed, that one party is being treated in such a way that tunaambiwa hapa, tafadhali, it is worth leaving this content. Still they can come up with something else, but in a way that pleases everybody. Na kuna kitu nimesikia hapa, eti yo waeke divorce wagawane vitu, wanagawana nini? What is there to divide?
Okay, nipatie mic.
Mattress utadivide mara mbili.
Nipatie mic. Hapo pa kusema tumlaumu nani? Ndoa siku zote ni ya watu wawili. Aliyekutanisha hawa watu ni Auka, na Auka aliwasaidia kwa pati yake. Pati kuna huyu anaitwa Kamambo, kuna Obidan na huyu bibi na bwana ambao wengine wameingia huko chini ya maji. Hawa wanafanya nini kwenye ndoa ya wenyewe? Na ikiwa tayari huyu kijana amewekeza feelings zake kwa huyu dem ambao ni Chichi, ambao ni mke wake tuseme, na Chichi ukiangalia mindset yake yuko pale kibiashara, ili Auka aepukane na maneno ya baadaye, ili yeye aendeleze content yake na mambo yake. Huoni ni muda muafaka wa Auka kujiondoa katika hii saga? Na kama kujiondoa kwake ni yeye kuambia kwa kuanzia leo nimejitoa, nataka wewe ambaye unajiita Mkamba na huyu na wewe bibi mujio, kila mtu aseparate, aondoke kivyake vyake. Na tukisema kuhusu kugawa hivi vitu, kweli walivipata wakiwa pamoja. Tusiangalie tu upande wa Mkamba kwamba ni mzuri zaidi, yes, but pia na huyu demu alisacrifice muda wake wa kupeana utamu. Mwanamke gani mrembo ana uwezo wa kupanua usiku kucha namna vile akipeana utamu? Ndio maana tunasema wagawane. Kila mtu alicheza pati yake. Wa kuchukua kitanda achukue, kwa sababu vitanda ni viwili, nasikia na mattress ni mbili. Kila mtu achukue cha kwake, vidogo vidogo walivyokuwa navyo. Mwanamke sasa aenze maisha yake na content yake na kina Kamambo na kina Obidan kivyao vyao, Mkamba akiendeleza maisha yake mengine. Tofauti na hapo watakuja kuuana. Chukua mic.
Sasa I think kuna kitu umesema ya maana tu kabisa kabisa. If it is just content, please. If it is just content, then it is high time au kajiondoe ama Chichi ajiondoe ama Mkamba ajiondoe ili kuwe na amani. Kwa sababu wacha nikwambie jirani. You see, in as much as we want to blame Kiki, sijui Auka, sijui nani, are you aware that Makamba hayuko sawa even as we speak? Ukiangalia body language yake, ukiangalia yani hata venye anakaa tu kwa live ni mtu tu amechanganyikiwa, yani kila kitu inamstua, kila kitu inamstua, anasikia hii inamstua, anasikia hii inamstua, as in he's not in that stable position to even form this family as the head of the family. Okay? Now, and that is what drives depression, especially kwa familia ndogo kama hizo. Utasikia kidogo, oh, mimi hata siku kukatia watu ndio walituweka pamoja. You know, kukosana iko jirani.
But hapo hapo Collo, nikuongeze kidogo.
Okay?
Collo, Mkamba na akili. Mkamba ni very smart. Mkamba Ujinga hii mambo ya kujiongelesha hii ujinga, ule ujinga ni wa content.
I know.
But ako very anajua anachokifanya. Angalia namna alivyoumizwa sasa hivi, ile ujinga umetoka, anaongea vizuri kama mwanaume. So it means Mkamba alikuwa serious na hii kitu, but dem ndo anamuingiza kwenye matope. Huyu dem ana mambo yake, ana target yake. So before Mkamba afikishwe mbali, usiku huu amepigana mpaka amemwaga mboga, nyama zimemwagika, supu imeisha. Unaona, ili kuepuka mambo yote aliyewaunganisha ni Auka. Auka ili asiharibiwe jina baadaye, awaseparate hawa watu, kila mtu aende kivyake vyake, maisha mengine yaendelee.
Hata mimi kweli, hata mimi niliambia Auka leo, hata jana nimwambia ndugu yangu, it is a good content, imesell vizuri, lakini kuna kitu inaitwangwa jina. You know, you never know. Au Mkamba ama Chichi moja wao watakuja kutufungukia hapa hivi karibuni kuhusu Auka. They will, we know TikTok. TikTok tunajua zile vitu wana discussing ya Auka, simu Auka napiganga offline, tutakuja kujua zina usingi nini. As in, that is what I love about TikTok. Hata itakawia hapa hivi karibuni, Auka ndiye atakuja kuchambwa na the same same people. That is a fact. Hiyo hata tu. That one tunangojea. Hiyo tutaambiwa pesa Auka alituma ngapi, alikuwa anatuma ngapi, alikuwa anapanga nini, alikuwa anasema. So we know, okay? But again, so as a wise man, you know when to leave the stage. If the stage becomes toxic, huwa unanawa mkono. Because wacha ukatoke, lakini atoke kama hawa wako pamoja. Seme Chichi enda kunywa kidogo, Mkamba enda nawa mikono. Wakirudiana their own. Because let me tell you something, jirani. Let me tell you something. So funny, okay? So funny kabisa. Hii vita inaweza enda ikuwe serious au wapigane, mwingine aumizwe ama akate shingo ya mwingine. You never know. Hizi domestic quarrels ni mingi. Off camera hata apige mwingine macho ivimbe ama apige mwingine kidogo age ama auwe. Watu wataanza wapi? Mambo itaanza wapi? Mambo itaanza hata you see, mimi nasemanga vitu zingine haki. That is why I see unasikia nikisema that content is very expensive.
Kuna kitu huyu Mkamba ameongea leo, eti nilichukua time yangu nikakupeleka kukutambulisha kwa wazazi wangu, lakini mzazi wangu anakupigia simu usiku akujulie hali, unasema huna time yake, na nikikubembeleza unipeleke kwenu wewe hutaki. Ni kitu gani unafikiria hapo, Collo?
Si leo ndio nilikuwa nauliza watu, huyu demo amewahi peleka Mkamba kwao?
Hapana.
The same question I asked. Let me tell you. Jirani, wacha nikwambie. Mimi kitu najua na wasichana wa siku hizi hata wa kitambo. Hata kabla mwanaume ashow interest ya wewe kujua wazazi wake, ni msichana anatakanga mwanaume ajue wazazi wake wa kwanza. Ladies love men who show concern about the whereabouts of their parents. Unfortunately, in this issue, in this, you guys are calling it marriage. In this one, that girl, yani hata yani vitu serious attach. Umejua, I'm sorry but wacha niseme ukweli. Huyo msichana haguzii vitu zinafaa aguziwe na mdem. Hata shughuliki nazo. Zile vitu msichana anafaa apaswa kufanya hivi aseme aongelelei. She's just focused on the views. Tuko wangapi? Ah, tuko wangapi? Tuko wangapi? Au kamesema, au kalisema, au kametaka mkam. So hafocus na ile kitu ya maana yenye sisi tunataka kuona. Okay? Number 3 na number what? She's focusing much on akina Kamambo, sijui ya Nikianga. As in, mimi unajua, I'm sorry but sijaenda kwa live ya Mkamba. Naonanga tu recordings because naonanga ni kama hiyo live nikienda nitalower IQ level. Juu pale vitu wanaongeanga ni vitu make sense. Anything that comes, comment section wakianza kuandika Collo Collo, wanaongelea Collo. Comment section ikianza kuandika Bosskhan Bosskhan, wanaongelea Bosskhan. Kamambo Kamambo Kamambo. Hiyo dem ni mjanja. That girl is very mjanja. Anajua kitu anafanya. Na especially zile vitu anafanya, anafanya in a way that TikTok isimjue. Hataki TikTok imjue. Hataki hata mzazi wake uhusike. Hataki hata kwani huyu msichana hana dada, hana sister, hana brother, hana uncle, hana nini. Ni mtu mmoja hivyo kama mkate. Definitely anaficha mambo mengi. Hataki mtu ajue chochote kumhusu. That is why yeye heri Mkamba aende kwa mkina Mkamba, lakini ya mtu asimjue. Hivyo.
So, ako na mission.
Mission gani ama mission yake ndio hii yenye ako katikati ya mission sahi. It is called what? Under mission ama
Ni kama unaongelea vipi sasa wale watu ambao kwa mfano nyama ilivyomwagika kuna watu walikuwa kwa hiyo guest Nikasikia mmoja anasema usijali hiyo nyama nitakununulia nyingine. Mwingine akimwambia
Bas.
Mwingine akamwambia Mkamba calm down. Don't you think hawa watu ambao pia wanapanda kwa guest badala waambie watu reality na kuanza kuwabembeleza pia wanakosea?
That is why mimi huwa naomba nipandishwe. Kuna siku niliambia watu endeni mwambie Mkamba niko host. Unajua mimi Bosskhan mimi naye sidanganyangi. Mimi sijui kudanganya mtu. Nitakuambia udrop na uniblock and uende kabisa. Because kuna zile vitu huwa na expect mtu aambie mwenzake nyewe hapa naye iko hivi iko hivi. Hawasemangi because wanaogopa kuangushwa. Wanataka views and followers. That is why you see au kanaweza kaa hapo wapigane wauliwe, lakini ako hapo tu bora tu watu wanamfollow.
Ah,
Mwingine anaweza kuja kae kwa guest, bora watu wanamfollow hata yani they don't look at what is happening kwa ground, but they're looking at how many people are following them.
now I get it.
Unaelewa? That is the problem. Wale walioko kule ni watu wa views na follow. Guys, follow me, follow me, follow me. Guys, mni follow, mni follow hivyo. So there are people that don't want to talk reality because wanahitaji following. Number two, mimi huwa natarajia watu kama MC Chris nilimuona kule. Nataka amwambie ukweli. I love people who tell people the truth. Kuona MC Chris akiwa pale au akipigana, what if mtu auwe mwenzake? Unajua mimi I'm so sorry but nafikirianga mbali sana. What if mtu auwe mwenzake? Mtaanzia wapi? Where will TikTok start or even the government of Kenya start? Mtaanzia wapi?
We?
Mtaanzia wapi? Hii kitu kidogo ni nitakupiga, nitakupiga, pa mtu asime. Where will you start? Mtaanzia wapi? Au kataenda offline? Ataenda offline hata one month. Hawezi muona TikTok? Hawezi muona. So that is why kitu mimi nasema is that tafadhali tu before this thing escalate, watu wakubwa TikTok akina Bosskhan nani wanapandanga kule, for example, kama unapandanga kule, ambia watu ukweli.
No, sijaipanda. Sijaipanda mimi.
Tell them that guys, we miss the old Mkamba. You used to entertain us here with a lot of nonsense at night. We used to spend time kwa live ya Mkamba na Bansi. We used to love the entertainment. Kidogo mtu anambaia sapa, anashukuru, analala. Sasa hivi kijana amekewa na pressure na deep, yani he's just like this, huh? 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 Mnashindwa huyu ni nani? This one is losing it.
Alivolia amesema hamjui napitia vitu gani, mtaniua.
Yes.
Yeah.
Right now the old Mkamba used to be a vibe. Saa hii Chichi ako hapo akipanua mdomo Chichi anapinga. Akisema hii Chichi apinga au kako kwa simu ya Chichi, fanyeni hivi. Utawezana bro, si utarun mad. Utarun mad bana.
Mm.
It was a good content guys, but it is a good content with very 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 wrong characters. The characters are not yet ripe for that type of content. Hawajaivia content kama hizo. Okay? The characters hawajaivia content kama hizo. Hizo zinataka watu kama kina Cindy na kina, such type of people that wanajua lazima pia wapate kitu kidogo at the end of the day, wanajua pia sio real. Lakini hawa watoto wadogo wenye hawajaifanya ngono, Mkamba mwaifanya ngono wapi? Hakuna. Sasa ukimweka na ngono hapo, mweke yeye matachanganyikiwa. So there is no development in that content. There is nothing. People are just stagnant because mtu amekubaia TV na kitanda. Sasa wewe unaona maisha imechange. What type of nonsense is that?
Yaani mimi nashtuka sababu
Nilisema leo aje. Simple simple thing. Jirani, TikTok has a lot of money especially kwa business support. Niliwaambia wao watu wangekuwa na goodwill au watu kwa guest. Ndio ukuwe na 20,000 viewers every day, every live I mean. 20,000 viewers every live. I was telling them, for example, what if wabaia watu mchele gunia ine hawa na ile weighing machine na packaging bags, hawa waanze kuuza mchele, at least wapate kitu kidogo kwa hizo views, because I don't understand the essence of hosting 20,000 people per live, then you go sleep hungry, you go beg for $30 from somebody. I don't understand.
Ngoja nicheke.
Sio kwa ubaya, I don't understand, my dear. I don't understand. I was telling people today, why don't these people who go to that guest waambie Mkamba, tuchange mchele gunia. Mchele ni rahisi kuuza na ya haribiki. Nguo labda watachafua. Maybe sio wasafi vile, lakini mchele ni kitu si kitu, yani mchele is good to handle. Weighing machine, packaging bags, zile karatasi za kuweka mchele, marker pen ya kumark kg, alafu majina, something very nice. Hata mi naweza pewa mchele, naweza Mkamba niache niwekee kwa Bolt nilipe hapa kwangu.
Pishori. Kila mtu anakula mchele including yours truly. Lakini hii maneno ya mko watu 30,000 kwa Mkamba. Ah, Chichi anaongea. Ah, Mkamba. Ah, Chichi watu wanatoka kwa live 30,000, 29, 27, 24, 23, 3000. Live ended. Wanaenda kupigia huko hatuna kitu ya kukula. Chichi alitumia pesa jana kusuka.
By the way, By the way, hiyo nayo ni mbaya.
That is it. That is what they are doing. That is why you sikia nilikuambia, nilikuwa nawaambia leo asubuhi, kuna watu wa ukawezi tumia. He knows people he's using. Mimi siwezi tumika hiyo ujinga. Guys, entertaining over 30,000 people per live is not easy. And then you go home hungry. Hapana. Angekuwa amewaambia hata business wise ama mimi napenda mtu biashara biashara.
But Collo, but ni vizuri au kaa hajaingilia kuhusu mambo ya biashara because now sasa hapa wanapigana kugawana vitu. Ingekuwa kwenye business sasa ndio wangeuana zaidi. So ni vizuri
Acha nikwambie. Wacha nikwambie hata sasa hivi ndio mzuri. Huyo Chichi apewe hata kitu kama ni hiyo mchele atauza, watu wamfanyie shopping ya mchele gunia mbili, apewe hapo na weighing scale na marker pen, aende sasa live yake atafute content na customer zake.
Kwa nini Yani wamchangie tena? You mean wamchangie tena?
Tulia nikwambie, wacha nikwambie jirani. Kuna ile kitu inaitwangwa damage control. Remember, damage is going on. The damage has occurred. The content did not work as they expected. So I can tell this one so that lawama isiwahi kuwa oh, ulitutumia Bosskhan alitutumia vibaya. Afanye aje? Wapewe kitu yenye unaweza fanya. Mkamba afanye zake, Chichi afanye zake, alafu waende. That is the only best way. Lakini kuachanisha watoto ati wewe toka uende, wewe toka uende. My friend, conflict of interest can arise.
Collo, hakuna mtu akutoa pesa yake this time around enda kuchanga kwa ujinga ambao tunataka kuuana. Mi naona tu
No, see, okay, mimi I am trying to see this, okay. I'm trying to say this one under this perspective.
Walipewa 50 kilos ya mchele iko ndani pale. Ipo.
Sikiza jirani, sikiza nikwambie kwa sababu gani. Umejua, wacha nikusaidie. Sawa? Umejua Chichi anaweza ambia Mkamba hizi vitu zote za nyumba ni mimi nimefanya ukapewa. Nipe. Mkamba atasema nini? Atasema nini?
Nani?
What will Mkamba say?
Nani?
Hii Chichi ameshinda Mkamba na nguvu na akili. Anaweza ambia Mkamba Mimi ndio nimeweza kufanya hizi vitu zote.
Hiyo nao ni ukweli.
Sawa sawa.
But matiktokers pia si wana akili timamu, wanajua kwamba ukweli unajulikana. Bila huyo Chichi pia hawezi asingefika hapo alipo bila kumtumia Mkamba. Mkamba tuseme tu ukweli, Mkamba tulikuwa tunamjua sisi wote hapa. Mimi nilimnunulia milango na ile nyumba yake ninunua milango na madirisha nilimnunulia mimi. It means tulikuwa tunamjua already. Demu ndo alikuwa hana pa kuishi mpaka alikubali kwenda kulala kwenye zizi la ng'ombe, ni kwa sababu alikuwa hana pa kuishi. But ameshapata nyumba ya kukaa sasa, ndo anamgeukia Mkamba. Na Mkamba anamuuliza Demu, mbona unaletea Kamambo kwenye maisha na Obidan ukijua tulishawa block, wewe unawaleta kwenye picha? Mkamba anabaki kujiuliza how come nilijua umeblock Kamambo, nilijua umeblock Obidan, kumbe bado unaongea nao chini ya maji. So it means Demu ako na mission. Demu ako na mission. Sasa kuepuka mambo ambayo yanaendelea hapa, Mkamba aishi maisha yake, wagawane vitu, kila mtu wako chukua sufuria, wako chukua kitanda, kila mtu aende njia yake. Tofauti na hapa, mtakuja kusikia habari, mmoja yuko polisi, mwingine amekufa, mwingine amechomana visu. Hiyo ndio inaendelea, na mtu akumaliza haya mambo ni Auka ambaye aliwaunganisha. Wagawane tukiona vitu vyake kwa nduthi, nduthi ipeleke tukiona. Chichi peke yake aite Kamambo wake waendeleze content yao, watafika wapi? Tofauti na hapo, msikilize mambo atakayo.
Aki, wacha nikwambie jirani. Aki, mimi sijui ni Mungu, ni shetani ama ni watu wa kijiji. You see this Mkamba and wacha sasa tuongee ukweli. You see this and Chichi content manze imesell design nyingine. If they were wise enough and compatible, brand wangepata kazi nzuri sana na hiyo viewership wako nayo. Ai bwana, I don't know whoever wrote this script hakufikiria the financial aspect. Hiyo ndio kitu inaniuma mpaka saa hii.
That mtu aliandika hii script ya Mkamba alikuwa anaangalia tu views. Views. View popularization. A lot of this
Ngoja na mimi, ngoja na mimi nikukosoe sasa kidogo tu hapo kidogo, then utachukua mic uendelee. Biashara inahitaji viewership, but na content ambayo inavuruta watu zaidi ni ile ambayo kuna italeta watu wenye akili zao timamu. Viewership iwepo, yes, na watu wenye akili timamu wawepo, sababu viewership ipo kwa Mkamba, yes, which is sio mbaya, but ni content gani ambayo wana provide pale ambayo itasababisha brand kubwa zinakuja kuingilia kati? Nothing. Ukitaka kujua mfano, viewership ipo lakini coins ni bure, hakuna coins. And you know, and TikTok is all about money.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema.
Unaweza kuwa na viewership 700 lakini mwisho wa siku kama hauna coins kwa meza it's nothing. Wow.
Mimi kitu yenye imeniuma ni hiyo tu haki. Because umejua hata kama biashara inaangalia pia type of content, but most of these businesses just want to be known that this is so Bosskhan and Khan company. You see, as in most of these biashara they just want to be known. Unaona? So ile kitu iliniuma ni akuku, alafu pia sijui kina nani hiyo ndoa pia kina sijui Kamambo. Yani hata vitu zinaundika na hizo content za ujinga haki. Sijui Kamambo natokelezea wapi. Yani that marriage hata ukakitoka tu, tuseme tuwaache wawili, it cannot work because third parties are having a lot of say than those who are in the marriage. Watu wa nje wako na say kuliko wenye wako ndani ya ndoa.
Correct.
So hata ukajiondoe haiwezi work. Haiwezi. It cannot.
Ona huyo, ona Isudu inakuja kuna Auka aliwafanyia nini aki hadi amuoni makosa ya Kamambo. Kuna mtu amemwongelea Auka hapa vibaya, we Sudo.
Na Kamambo ni nani? Who is Kamambo?
Na Kamambo ni nani? Wewe umetumwa.
Huyu Kamambo nakuanga nani? Umejua mimi hata sijamuona uso. Who is that one?
Sura nzito kama kendi ya kioi. Toka hapa ibilisi mwanaharamu wewe. Toka.
Hapo kwa makende kidogo.
Umesikia kuna mtu hapa anaozungumzia Auka vibaya labda. Umesikia kuna matusi yanaendelea hapa. Tunachokuambia ni kwamba Auka anachotaka kufanya sasa ni yeye aingilie kati, awaseparatishe hawa watu wawili ili ajiepushe focus na mambo yake mengine. Tofauti na hao watakuja kufanya kitu mwisho wa siku asema ule aliwafungisha ndoa ni nani? Uye ndo kama leader wao. Uzuri Auka ametoka hapa ameandika, mimi nimeona comment yake. Si mlikuwepo hapo? Amesema I agree with you. Yeye mwenyewe amechoka. Amechoka kuona mambo, yani vita ambazo hazieleweki. Sometimes pia yeye mwenyewe anatumika. Ukiangalia simu ambayo Chichi amepiga Kamambo akiwa amelewa. Guys, mlevi anasema ukweli. Anaweza kuwa amelewa na kuambia anampima bangi, lakini alichokuwa naongea Chichi ni ukweli. Chichi aliingia pale kama biashara na Mkamba aliingia pale kimapenzi. Mkamba ndo anatumika vibaya sasa, imechosha. Huu Kamambo naye ametokea wapi? Mbona mnatuletea maneno hii TikTok? Sijui katoka wapi. Kidoki Obidan pia alitokea wapi kwa hii story? Hatuelewi.
Si ndio wewe ndio na nimeuliza swali hapa. Swali simple tu. Hii ndoa hata tujiondoe, it will not work because akina Obidan wameinvest huko. Akina Kamambo wameinvest huko for views. Sijui Kianga, that is why I don't consume. I'm sorry guys, I don't consume Mkamba's content. Because ni kitu yenye umejua ile ya Cindy inakuanga na programmed. Ni script imeandikwa smart. Kuna stage plot, it is called plot in essay writing. Plot hii kunanga sijui Kianga nuchupo gimage muka kia Mukamambo sijui kiani, it is just stylish in nature. So bana
Mwisho wa siku that's why tukisema kwa Uka akizubaa itamharibia jina yeye.
Sana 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 kweli hiyo nayo because wahusika ni watoto unfortunately enough. Lakini sasa umejua kuna yule asiyesikia la muadhini wala la mteka chumvi sijui kwa mkebe sijui kiango.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kuna Kiswahili kingine ujuangi yo la nini asikie muadhini wala la mteka sijui nini mteka kuni.
La mswalishaji.
Hapana, wewe basi hujui Kiswahili. Comment section. Ile Kiswahili ya msikia la mkuni sijui la mteka maji. Hujui Kiswahili?
Mteka maji tena.
Sijui mteka maji ya sijui sijui ametekenywa.
Haki Umjaluo na maneno.
Ametekwa nyara.
Umjaluo kuna maneno sana. Mteka maji katoka wapi tena?
Unajua ile Kiswahili sijui mteka nyara msikitini, sijui mtekwa maji. Unajui hiyo?
Mteka maji msikitini, is that what you mean?
Kuna Kiswahili kingine hadi sijui asisikie la Mungu. Sijui asisikie la nani, sijui la mteka maji msikitini. Hebu yai we. Sijui mteka maji msikitini, something like that, imeteka maji sijui.
Asisikia la muadhini wala la mteka maji msikitini.
Ni hiyo hiyo sasa asisikie ya hiyo ya mteka maji msikitini. Sasa hawa hata hawasteki maji na hawasikii, hawateki maji ama sasa
Huo ni viziwi.
hata sasa hata una advice nani?
Yetu ni tusubiri tu. But na
Sasa umejua ati sasa vitu wanaangalia ni nyama imwagika. Sasa ukienda kwa live yao sahi wanalia nyama. Unashinda hawa ni kina nani? Aki this is so childish. Siko pale lakini. Yaani ukienda kwa live ati sasa wanalia nyama. Sijui nani amemwaga nyama. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Lakini kwa nini
Ninaangalia kabisa nasema hawa ni wanafanya. What type of nonsense is this one?
Kwa nini weke nyama chini ya ring light?
Sielewangi mambo yao. As in pale vitu umejua sarakasi. Pale ni sarakasi. Pale ni sarakasi, hakuna kitu kingine ya maana.
Au labda walikuwa live wakionja kwenye sufuria mdogo mdogo, kwa sababu nilikuta nyama chini ya ring light. Supu yote kwisha, nyama yote chini. Mkamba amelia kama mtoto mdogo. Au ni nyumba ndogo? E Mungu. Haya, upande wa Cindy naye naona Cindy bado anaendelea kumkanyaga Janabi. Sasa sielewi, Cindy ameshachukua mabati kwa na Janabi. Ameshachukua kila kitu. But bado
Ne, jirani, si jana nilikuwa na wewe hapo. Hakuna mabati Cindy amechukua. Bwana, Cindy hawezi kosa kurecord video akiwa ameendea mabati.
No.
Kama alirecord Don Gray akiwa anashikwa, Mwambie apige picha pale hizi mabati ziko akuonyeshe.
No. Imagine ya hapo niliyaona Collo.
Ai bana. Number 2, Cindy wachana na Janabi aendelee na maisha yake. Ukiwa umeamua kujioshea Brookman apate akili ya kuache, you move on. You cry and move on. Wachana na Janabi. You following this man kama huna maisha, it show also is wewe pia huna class bwana. Hauna class.
Wewe unataka kuna mabati alichukuliwa.
Nani? Na ikapelekwa wapi?
Alichukua mabati, mabati ipo amechukua. Wallahi billahi watallahi.
Na kwani what type of homestays are those one that mtu anakuja chukua mabati anaongea? Alafu anaenda.
Hapana, wale mapolisi ule OCS ndo alikataa mambo ya simu. Ndo alikataa mtu kurekodi chochote kile. Cindy ana recording.
Zilikuwa mabati ngapi?
35.
What type of mabati? The normal one, hiyo normal ama zile za nini?
Sasa kwa unanifanya mimi fundi mjengo tena. Unataka mimi najua ni mabati.
Aole ah. Maskani kaka mjinga, ati fundi wa mjengo.
Sasa unataka kuniuliza mambo ya mabati
But okay, whether alichukua ama hakuchukua, mi naona tu I think Janabi has proven to Cindy that hamtaki. Cindy amwache tu. Amwache tu.
But na Cindy pia
Hata umtukane aje, hata umtukane aje. Mwanaume Boscan, wacha nikuambie. Wanaume wa siku hizi wanafuata pesa. Kuma kila mtu ako nayo. Siku hizi wanafuata pesa. Hata mtukane aje, bora Janabi ameona ule dem anaweza lipa trip to Masai Mara, trip to Mombasa, trip to Maldives, BNB for one week. Alip nani? Si atacha Cindy na Nairobi aende huko. So mi simlaumu mwanaume. Cindy ndiye move on.
Collo, hemu mute kwako nikupigie nikwambie kitu.
Sawa.
Na mimi na mute hapa kwangu mara moja. Collo, uko wapi? Ngoja ni mute. Nafasi. Ujue, unajua usiwahi kurupuka kuongelea kitu bila kuwa na reason. So tulikuwa tunaongea kidogo, kuna mambo mushkila ya hapa kama watu wazima. Sasa unataka mtu akuletee taarifa, akuletee habari na hujui kitu. Si lazima watu wazima wakakae pembeni wazungumze kidogo, wajue kunaendaje. Unacheka.
Yo. Too much information.
So mmesema Mkamba mumwache auliwe tu.
Mkamba aokolewe kama kuna uwezekano wa kuokolewa aokolewe tu. Mimi kwa upande wangu mimi naomba
Lakini sasa nani atamuokoa jamini?
Wa kumaliza ili tatizo ni Auka peke yake.
Hey.
Hakuna mtu mwingine. Auka akifungua live akawaita wote wawili, kukaa watu wake kwa grao, watu wawili au watu watatu ambao watagawana vitu tukiona live wakaseparate live Tukiona, then mambo yatajiachia.
Correct.
Auka ndo kumaliza hii biashara hii. Tofauti.
Lakini sasa watagawa nini pa? Mi aki woi. Hizi ni shida gani?
Chochote walichokipata wakiwa pamoja. Kuna mattress mbili pale, kuna vitanda viwili, TV tunajua TV ni ya Mkamba, kuna redio pale, kuna vitu vingi vingi tu. Kila mtu aende njia yake yani. So turudi kwenye mabati pale. Kwenye mabati sasa ya nani ya Cindy. Cindy ni kama naye alisharogwa. Ni kama alirogwa na huyu Janabi, sijui ni kitu gani, Sijui kitu gani Janabi alimfanyia Cindy.
Huyu jamaa.
Bado najaribu kutafakari kwa sababu Cindy ku move on itakuwa ngumu sana.
Sana, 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 sana. Sana.
Kwa sababu ukiangalia Cindy ndo anamwataki Janabi zaidi kuliko Janabi anamwataki Cindy.
Lakini unajua pia jirani, kuna kitu lazima tukubaliane. Umejua historia ya Cindy huwa inamzuia kumove on hata haraka iwezekanavyo. Kwa sababu yale ambayo ametuonyesha, yale ambayo tumeona jinsi na ambavyo ameishi na hao wanaume, hata yule ambaye anakuja ako na ile woga fulani hata kwa kutext tu. Unajua Cindy ni mtu hata kutext tu hiyo siku ndio atasoma kwa live. Yani she somebody sijui hata ku approach ni ngumu.
But this time But this time around imekuwa ni ngumu.
Just a message hivi ataanika hapo.
Haamini Janabi amemtoka.
Yeye ndiye amezoea kuwapiga, kuwatumia kisha anawafukuza.
Unajua nyota ya Cindy, tuseme tu ukweli, ilikuwa mikononi mwa King Master.
Correct. Ya, hiyo time alitengeneza pesa bwana. Walikuwa live hivi kamutu kanaropoka kanatoka from nowhere. Up up ni aje? Nimetuma 300,000 hapo mwanze biashara. Kesho mwingine anakuja. Ni aje? Nimetuma hey.
Yes, because King Master ni mtu ambaye ametoka Qatar, anajua strategy zote, ana uwezo wa kuact ni zuzu mpaka mtu anainamishwa kwenye choo. Cindy ameshakojoa, anainamishwa kwenye kichwa kwenye choo, anavumilia.
Kuna siku niliboeka. Kuna siku nilikuanga na uka kwa live. Tulikuwa na wewe. Si, alafu kidogo kidogo sijui nani akakusija akatokelezea na kisu refu. Ilikuwa kisu ama nini? Kisu refu. Tumekutoka tu kwa guest. Ashachukua kisu. Anataka kuwa huyu jamaa. Sijui hii content ya watu. Kumbe ni vitu unaona ile yao walikuwa wanapanga juu King Master pia alikuwa mjanja kivyake. Unaona? Sasa alikuwa anazoea pesa yote na muendea. Sasa hivi mambo yameenda segemnege kwa sababu jamaa ameenda, jamaa kuna dem anaenjoy. Mambo imekuwa gumu kidogo. Son, come in. Come here, daddy.
Huyu mtoto hataki kulala saa hizi. Kenya ni saa ngapi sasa hivi?
Hawezi lala. Huyu hawezi lala ndio tulikuwa pahali ndio tumerudi, hawezi lala saa hii. You want to sleep? Hey, hello. Huyu hawezi lala saa hii. You good?
Akiwa anatoroka.
Hawa watoto wa siku hizi hawezi lala saa hii.
Ni saa 7.
Ni mapema.
Kenya ni saa 7 usiku. Halali.
Anafungua shule Monday, so shule ikifunguliwa mimi nakwanga mzazi strict.
Oh, okay.
Whether nikiwa ama in my absentia, shule ikifunguliwa kuna zile vitu ambavyo mimi huwa naweka masharti, halale by 9 pm. By 9 pm. Na lakini saa hii anaweza lala time anataka because wakati mwingine hao wanalala mchana watoto wadogo. Unapata amelala the almost three quarter of the day, so huwa anamwacha acheze venye anataka, lakini shule ikifunguliwa ni matakwa yangu kwamba alale by 9 pm latest.
Yeah, sasa ndo nakuulizaje?
Cindy mbona ameshindwa kumove on na Janabi?
Ashin a move on aende wapi? Uende wapi? Where ujilisi wa uma aende where?
Kwani Cindy, do you think Cindy hawezi kuishi maisha yake ya focus na watoto na mtoto wake ajipende?
Kweli. Wewe unajua Cindy vizuri kweli? Cindy.
Na mbona
Unajua Cindy ama wewe unaona Cindy TikTok?
Na alisema wewe unamtafutaga mabwana wengi. Mabwana wengi hawasindi, wewe ndio.
Ndio. Mimi ona Bosskhan, mimi nimesota. Utaambia Collo ni aje niko na 5000 leo, hebu nitafutie mtu wa kunidinya. Nitakosa aje?
Ah, ye Cindy anakupaga hela.
Eh, kwani ni bure? Mimi nikutafutie uende usikie mzuri bure.
Yaani Cindy aje atuombe hapa tupige kelele tumpatie pesa. Pia akuletee pia na uka.
Nikutafutie mtu uende upeka uende bure. Si lazima at least ni nini? Unilipe. Nimemtafutia anajua a group football team mzima hata imepita. Anajua she's my good friend. Ni vile tu vitu zingine sema kwa kamera, but mimi ni plug wa wanaume.
Kwa sababu Juzi usiku ulikuwa kwenye gari na mtu ukaanza kumconnect na Cindy hapo hapo.
Si nilikuwa na Mdinyi. Deliver Mdinyi huko. Yes. Nilikuwa na deliver Mdinyi. Wewe nikuulize Bosskhan, wacha nikwambie. Ni mtoto ambaye hata nimejaribu kusoma kidogo kazi Kenya. Nipe hiyo kazi niende nitoke TikTok. Guys, if you have work, I swear. Just go, you know I'm good in anything.
Jua mwiti.
Mimi nitatoka TikTok niende nifanye kazi. Niwache hizi tabia ninafanya. Otherwise mimi nitauza mpaka mle damu. Sisi na pesa koloni aje nasikia kudinywa. Mimi naye sina na nini nashughulika.
Mbona usijideliver wewe siku moja?
Nani? Wacha nikuambie kwa sababu gani? Sawa? Fundi akijenga nyumba anajuanga hii pillar nimeweka weak inaweza anguka, hii iko strong. So hii nyumba iko na a weak pillar. Nataka niangukie.
Mambo ni mazito.
Acha nifunge gas.
Hebu
Wanacheka nini nyinyi? Hii nyumba iko na weak pillar. Ni nyumba ambayo inaweza poromoka wakati wowote.
Na usikute Collo saizi uleno la kula ugali.
Mimi siwezi, acha nikwambie jirani, na kuanga maskini lakini siwezi kula breakfast, siwezi kosa chai asubuhi, ugali lunch na ugali. I swear, hakuna siku nimelala bila ugali. Hata ni siku naweza umia vibaya sana.
Kwa hiyo hapa umeshakula ugali au ujala?
Hapa bado sijala, ndio nini we umetwala kama utuwale, niko utawala.
Twala tena.
Ma nini? Umetwala ama umetawala?
Kiswahili gani?
Ya mimi. Si ni Mombasa. Mombasa unasikiaga umetawala. Mimi niko utawala, kuja tuwale. Ya tushawala. Hizo ni nini?
Hii dunia ina maneno sana.
Bosskhan, mimi wacha nikwambie. Naomba kazi. Mtu yenye ako na kazi tu ya maana. Please guys, I am capable of. Mimi nimefanya kazi kama assistant HR. Basically masomo niko nayo mzuri, sikatai, lakini mtafanya kazi wapi? How many students are graduating in this country? How many students wako hapa comment section? Wangapi wanakuombanga fee hata kwa life yako? Wanasoma wanaenda wapi? Akina Atwoli wamekwama kwa position yenye hata mtu mwingine tangu nizaliwe Atwoli za Secretary General of COTU. Hakunanga mtu mwingine? Hakunanga? So tunasoma tunaenda wapi? That is why unaona omba omba ni mingi comment section. Si ati ni watu maskini, ni watu wamesoma, hata unaweza andika Kisungu, lakini where are you going to work? How many people have degrees hapa? Inua mikono. We are so many, but where are we going to work? So kama kuna mtu akona kazi yake hapo guys, mimi nitashukuru. Niweke tu hapo. I am good in all languages apart from my mother tongue. Yeah. I can work under pressure. Yeah. Because hatuna where is work? Niliona president wenyu wa Google Nation. Nilisikia vibaya sana akisema, oh, watu waende kazi, watu waache tap tap. Imeniuma sana. Because we are trying, hakuna kazi Kenya jameni. How many students are graduating from Kenyatta University every year? From Masinde Muliro University, from Moi University, Bosskhan, from JKUAT. How many students are graduating? Even from this local TVET. But where are they going? Kazi iko wapi? Unge?
Labda tuibe, tuwekwe ama tuuze maji kwa mkokoteni.
But
So mtu ukipata mtu wa kukuweka, mtu anaanza kutusi ati umewekwa. Wewe unashindwa huyu mtu. Anyway, tuendelee, pole.
Hilo ni mbaya. Kwenye utaji, ufundisha watu namna ya kupata pesa, usiwafundishe namna ya kuzuia wengine kupata pesa.
Bas, kweli.
That's why even yesterday nilivyozungumzia hiyo kitu niliambia kama kuna ambao
Kweli. Mtu akishaharibu hela zake anakuja kuona wale wanatumia hela vizuri ni kama wanateseka. Unaona?
Omondi nikome, sawa. Juu ulinipigania hapo
Pole, pole.
Cindy,
unataka kuniharibia jina.
Pole, pole Cindy, pole boy.
Cindy, mbona umekuja na vita tena?
Pole. Unajua tumemuongelelea. No, I am always the weak one.
But huja no, wewe umemzungumzia kuhusu mambo ya unamtafutia client, but msipigane vita, ngoja tumsikilize basi.
Si ni ukweli nimemtafutia client. Yana tena najua sisema TikTok.
Kumbe ni ukweli, limwacha akwambie.
Lawyer, imeniuma sana. Gifter wangu akikuja anasema na kugiftingi na unapeleka pesa kwa wanaume. Collo, you can never, uwezi kitu ni yangu uwezi haribu, we si God, sawa? Leta message nikikutumia pesa ukinipea mwanaume anidinye.
Sasa nimeharibu Cindy. It was just a story. It was just a story. Cindy, nikuulize.
So stories unajua unaniharibia, watu wanakuja inbox ati mimi unanipatianga.
Okay, wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali moja alafu ninyamaze. Sawa, swali moja tu.
Okay.
Ni mwai kupea mwanaume ama sijai kupea?
Hujawahi.
Wacha nipige simu. Nipige simu.
Piga simu.
Piga simu, hujawahi nipea mwanaume na ulinipea lini when?
To make serious. Aya, nyamaza. Nyamaza,
Okay,
Ati
nyamaza, nyamaza.
taratibu Cindy.
ulinipea mwanaume.
Cindy taratibu.
Aya, nyamaza tu, nyamaza.
Mute, mute Cindy apige simu na usiongee.
Wacha ikuwe serious kidogo.
Okay. Tuliwahi kukubali before.
I hope huyu atapiga simu.
Usiongee Cindy, ngoja tusikilize pande zote mbili.
Nyamaza. Ni aje?
Semaje malaya, unanipigia saa ngapi?
Nimepoa malaya mwenzangu, nikuulize. Ile siku nikikubeba na gari ya Cindy nilipeleka kwa hoteli gani? Natafuta jina hiyo hoteli.
Ndio ukinipeleka na Cindy.
Ile siku mimi na wewe na Cindy nikiwa drive. Tulikuwa tunaenda hoteli gani?
Ah, tunaitwa niko hapa Greenspan.
Iko hapa Greenspan, si ndio?
Si, lakini sijui inaitwaje.
Si tuliwakujia after mmemaliza na Nyakwar Janeko.
Ha?
Si tuliwakujia after mmemaliza, tulikuja na Nyakwar Janeko.
Ah, sikumbuki.
Lakini mimi ndo niliwakujia tena.
I think so.
Sawa.
Mtu ona lawyer, mtu anaweza kosa kujua aje hoteli yenye alinidinya.
Nimemaliza hiyo vita.
Anaweza kosa kujua aje.
Nimemaliza hiyo vita.
Huyo mtu ameongea na Collins. Mimi sijawahi na ulinipatia lini? Wewe utanipea script ati alinidinya.
Nimuongee kule.
Mtu kama alinidinya juzi, anaweza kosa aje kujua hoteli?
Sasa Cindy nimuongee na wewe wapi? Sasa mimi okay. Nipige mwingine tena.
Eh, piga bwana, piga.
Made mistake.
Mi wacha kuniharibia jina.
Si okay, haikuwa vita. Cindy, it was just a by the way,
Anaweza mtu akinidinya juzi lawyer, akinidinya juzi, anaweza kosa aje kujua hoteli?
haikuwa vita.
Okay, Cindy, ngoja nikuongeleshe sasa.
Haikuwa vita, Cindy, haikuwa vita.
Haikuwa vita mpigane, but nyinyi kama marafiki mliwahi kufanya mambo na yeye pia hakuongea kwa ubaya, na kweli ingekuwa hiyo kitu imepangwa, Collo asingekuwa amepiga simu, huyo jamaa angemruka, but anasema kwamba ni muda mrefu, muda umepita kidogo, but hiyo hoteli ipo na yeye ndio aliwakujia. So, ni kitu iliwahi
Anashindanga na nipeanga mboro, kwani mi sitongozwi na watu? I'm in relationship, usiniharibie relationship yangu ya Canada.
I am so uko na mtu wa Canada?
Uko na mtu mwingine? Ah ah. Cindy, umepata mtu lini?
Uko na mzungu?
Lawyer, unajua hizo vitu zinaniharibia CV. Unaona huyo boy, unaona huyo boy mwenye Collo anapigia simu hata before King Master niowe.
Pole, pole Cindy, I'm sorry. Cindy, I am sorry. I am sorry. I am sorry.
Nilimpata kwa Nyakwar nikilewa 2024 mpaka saa hii 2 years ago.
Mwongo, mwongo.
Ilikuwa 2024 December.
Sasa umekubali tena. But anyway, mimi okay, mimi siwezi wataja lakini Cindy I'm sorry but mimi I'm sorry kama nimetaja. Pole bwana ya Cindy kama unatuwatch. If your husband is watching here, I am sorry. Please, the Canadian.
Kana bwana ya Canada tena.
Yeah, I'm sorry.
Cindy si yako single. Si amechana Janabi juzi jana.
Ashapata mtu.
Huyo Janabi si ako na bibi, mi niko na bwana lawyer.
Ashapata mtu wa Canada.
Niko na bwana kwanza mzee hataki hata nimlete TikTok.
Analipa bill. Ni mzae. Ako na 47 years.
47.
Ati kuna mzae.
Huyo mzee umepata wapi? Sisi hujaniambia. Umepata new client.
Na client ako but hataki social media.
But anajuaje kama tunazungumza mambo hapa TikTok?
Hakuna pesa.
Ako na account lakini ako na followers kidogo, hata followers hataki.
Inabidi umblock sasa.
Cindy, ulimpata wapi?
47.
Kwani watu siku hizi hata hawaogi, wanarudi tu soko haraka haraka bila kuoga. Kitabu mtu alikuwa anaoga anarudi soko. Siku hizi tunarudi soko pia tutaoga baadaye.
But wa 47 Cindy, utawezana kwenda ulishazoea vitu kubwa kubwa.
Vitu gani kubwa? Sasa nimefinya kinembe na hiyo ndimu na robe.
Aole, Umesema sasa wewe ni virgin?
Eh, nimefinya na ndimu na robe. Si nilikuambia mtindo jana lawyer.
Uliniambia unaingiza sasa ndimu, sijui unaingiza vipi huko ndani na hiyo kitu.
Ah, maji ya ndimu.
Maji ya ndimu, maji ya ndimu ndani ya nyama.
Eh? Wewe unasema nini? Wewe hujaipatana na mama kutight? Ama hata Coca-Cola.
Nitakutana Nitakutana ambao wako tight because mimi mwenyewe nimebeba.
Unajua Coca-Cola venye inafanya kazi.
Hiyo ni kawaida. Hey, sasa tight ya ndimu tena.
Ah, aole, ah. Umesema utapatana wenye kwa tayari juu umebeba.
Eh.
But it is true.
Mimi hakuna
Ndimu hiyo, okay, hiyo maji ya ndimu wacha nikuambie. Huko ushago tulikuwa tunaambiwa, okay? That hiyo maji ya ndimu ukisteam, unajua wasichana wana steam, okay? To remove bacteria and any other things. Sasa maji ya ndimu used to be among the ingredients ya kusteam. So immediately after kusteam, sehemu nyeti huwa inarudi inajishika tight. So whatever Cindy is true ni ya ukweli. Back then mimi nilikuwa naona madada zetu walikuwa na steam na ndimu. Walikuwa naambiwa ati ukisteam na maji ya ndimu, mnajua kusteam ni nini, si ndio? Ni kutoa nguo, kuweka maji kwa kabeseni kadogo, kupanua miguu kabisa, sehemu nyeti ina alafu unajifunika blanketi round. Kolo, wacha kusema siri zetu. Ah, it is just true anyway. So inarudingi inafanya nini? Inafinya sehemu nyeti. Unaona, for example, wacha niwaambie leo, wacha niwaibie siri. Hao wanaume wako Amerika na mama dem zao tunawadinyia hapa Kenya. Ukikaribia kukuja one week, hatuwadinyangi. Tunawaambia enda sasa usteam. Hiyo wiki moja ni tight ma. Sasa umejua shida inakuwaga ni moja. Ukipiga moja, mbili, tatu, nne, tano, tisa, hapo kwa tisa unasikia umeingia ndani.
Shimo. Aya.
Nasema kwani kumeporomoka aje mara moja? Ile elasticity ya ndimu imepotea. Sawa guys, I'm so sorry but lazima niseme ukweli. Sawa. That is the fact. Unasikianga hiyo ndimu inafanyanga ile at first jamaa aone ni kama yenyewe ulimwekelea mali. Sawa. Sasa shida inakuwaga ni moja. Haki mimi na hukumu kierere. Shida inakuwaga ni moja. Akiendelea kutobota, akiendelea kutobota, umejua elasticity inafanya nini?
Inaongezeka.
Inapanukanga. Sasa anastukia tu ameingia ndani mpaka na mipira zake.
Makende, yani makende hana break. Ndani kwa ndani.
Yote yameingia ndani. Sasa umejua atajiuliza kwani kumeenda aje? Sasa hiyo ndio tunafanyanga. Wakikaribia kukuja tunambenga madem zao duaje. Sasa hii wiki tusikulane. Anakuja Saturday. So leo ni Monday ama leo ni Tuesday. So kuja tukulane ya mwisho. Kuanzia hapo sasa we steam mara tatu au mara mbili na ndimu. Sawa? My friend, utapata kitu iko tight hata kidole yaingii. Wacha ushughulike for like 3 minutes. Hey, nisizame Yesu.
Kwa hiyo ndio maana Cindy ananiambia kwamba yake imerudi kama ya mtoto.
Si ndio? Inakuanga hivyo. Ukisteam ina, my friend, hata kidole iwezi ingia.
Mama. Aye. Na ukistimu saa nimesikia wengine wanaika vinegar. Kinembe kiungua.
Na haiwezi ungua, si ni steam.
Ni maji moto.
Haiwezi ungua. Unaona ile steam yenye watoto wanafanya kwa nyumba nimenelewa ushago mimi. Mamangu alikuwa na steam hata mtoto na bangi ile kutoa measles kwa mwili. Anavutishwa bangi, anapuliziwa ndani ya blanketi, anafunikwa ndani. Kitu kama hiyo. Sasa ya wasichana ni ile unakalia beseni moto. I mean hiyo maji ya nini hapo chini. Yeah. Wa, mimi nimejua vitu mingi.
Kwa nini unataka kinembe irudi upya na umetombana na watu zaidi ya 700?
Ah, we jamaa amekuwa kituma tu na umeweza kudinywa nani ujirani ako Amerika 3 years hajarudi, utakosa kudinywa aje na wasichana wa siku hizi kinembe inapiga tu hivi sa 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 wana ovulate 24/7.
Eti
Sasa tuna Even cloves can work.
Na Coca-Cola.
Okay?
Na Coca.
Even cloves can work. Even vinegar can work better. Sasa atarudi apate uko tight mpaka na smile. Wacha aendelee kutobota for 4 minutes. Ataporomokwa. Lakini uzuri ni ile at first. Umejua the first impression says a lot, jirani, right? Akipata ni tight at first, so ataamini tu maybe ni elastic limit ilikumbuka, it is called memory. Ilikuwa na memory, iliendelea, but ile kitu ya kwanza ndio ya maana, the first impression. Anajaribu kuingiza na venye unajifanya ni uchungu, goja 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 hiyo.
Ah, mimi bwana, hakuna kuma kubwa. Mimi hakuna kuma kubwa kwangu. Hapana, sijawahi ona. Yaani hakuna kinembe, yani kuma kubwa. Hata iwe utatoroka mwenyewe.
Kweli.
Yaani ujipimie mwenyewe tu. Useme unataka saizi gani? Ujiingizie mdogo mdogo.
Vile vile hakuna mboro ndogo, ni kutumia ndio wanaume wengine hawajui kutumia vizuri.
Unajua unaweza ukata kumkojoza mtu na ulimi tu bila hata kuingiza hata hiyo tarimbo ndani.
Kweli ni kwani mimi na mkojo zangu na nini?
Na kunyonya kinembe mpaka inararua.
Eh?
Yaani nainyonya mpaka
Hmm? Wewe mwana ni kilamba yogurt. Mimi nalambanga yogurt mpaka kifuniko.
Ui.
Sasa.
Yaani hapo nikishakula minti yangu tu ile minti na ubaridi baridi. Utakojoa hata mara 20 sija kuingiza tarimbo. Na kuingiza tarimbo kuwa umechoka hoi.
Hii maisha, this life no balance. Inakuanga hivyo.
Ukiwa hoi bin taabani ujiwezi. Kitu ndo hicho. Wa mwakada mwakada mdogo mdogo bila pressure. Hapo umemwaga hata mara saba nguvu zimekuisha. Guys, what is going on kwa Pritty Vishy?
What's happened?
Nasikia surgery matanyia hayako sawa. Moja yani kuna moja imekuwa kubwa, nyingine imeenda upande mdogo, yani kuna kitu
Matako zimelipuka. Ah, niliona video ingine ya ule mwingine, wacha hata Pritty Vishy. Kuna ule mwingine anaitwa nani? Niliona matako iko paka na stairs. Mna overdo hizi vitu.
Jina imenitoka huyu demu.
Niliona mwingine hapa. Ule anaitwa nani?
Anajulikana julikana.
Niliona mwingine hapa juzi.
Lydia au Lucy.
Wanjiku, si ndio? Niliona matako iko na stairs nikastuka.
Huyo zimepanda juu hivi kama matairi ya ndege.
What happened? Kwani I think alikaa chini haraka kabla hii nini? Kabla ipoe.
Ipoe.
Nilistuka ni comment section, acha nikwambie. Wakenya na comebacks kwa comment section. Comment section ya hiyo video. Aki naendanga tu nikikuwa nikisikia niko na stress nakimbia kwa video ya Lydia Wanjiku. Comment section waliangusha tu hasira zao. Puf, yani unafukua hivi unasoma comments unaseka uishi.
Wamemkanyaga sana. Huko ati ziko zina mapembe. Matanye zina mapembe, imagine.
Nilistuka. Inakaa mapega. Nilistuka sana. Huh? Ama ni nini? I think kuna, lakini sasa mimi sijui.
Unajua unaweza ukamsimamisha, unaweza ukamchukua mwiti ukamsimamisha kwa matanye huyo demu akasimama vizuri kama anatembea na ndambi. Yaani anatembea vizuri tu.
Kuna kuanga na shida. I think zina backfire. Zina backfire. Hata Pritty Vishy nimesikia ime backfire.
Kuna kitu hakiko sawa. Tanye la kushoto limevimba yani kuna dogo na kubwa hazilingani. Mtatuonyesha maneno. Unatafuta hiyo wanakuambia eti ni cheap BBL. I don't know.
By the way, it can be true by the way.
Nakwambia Collo. Mimi nimekutana na mwanamke amefanya BBL. Unajua hata ile matako hata ukiyapana.
Huwezi jua, umejua atakwambia alichomwa na atakwambia alichomwa na exhaust ya pikipiki.
Hapana, mimi najua,
Mwingine mmoja niambia hivyo.
mimi ni mtaalamu najua. Unajua kuna namna akiwa amebend over, si anakupa mautamu kwa nyuma. Kuna ile namna unapompanua matako, ukiyapanua ni kama unataka kuchana mkate, yani kama mkate unataka kupasuka, yani hayana ile ladha. Unajua unapanua hivi ili uingize tamu.
Niliona ingine ukisukuma hivi inaenda yote. Ah, nikamuuliza hii, what is this one? Hata kama ni bubbly bubbly ile yake.
Kuna ile pia
Akaniambia pana ati sasa nikajifanya ni kama sijui.
hayalii hivyo.
Nikamuuliza shida ni nini, ati alianguka na pikipiki akachomwa na exhaust. Ii.
Yeah.
Niliona ile alama ingine hapo fulani ya Ile pasi inapigangwa. Kaniambia ni exhaust ya pikipiki. Exhaust gani?
Na ni wajanja sasa hivi wanakujaga ile sehemu ambapo wamefanya ile surgery, wanafanya tattoo, inapigwa tattoo ya maua, wanaficha ficha ile huwezi jua, but Yeah, but ukijaribu
Ai. Ndio hiyo. Wanaficha, it is called cover up. Unapata kuna kama ua mzuri.
Nzuri sana na kuna ule jamaa Mjaluo, ule kijana anajua kuchora tattoo ule nani, Sevia.
Sevia.
Ah, ule anajua maneno.
Anajua cover up mzuri sana.
Anajua yule atakuwa amejionea maneno basi. Na napanua hivi naona kama mkate, natakata mkate hauchaniki, nikaona baadaye nikaona nikimuuliza tukiwa tuna nani ata nyege itaisha. So hapa nipige mzigo, tukimaliza nije kwenye
Ukija, wacha nikuambie mimi kama chairman ya Nyege. Usiwahi jaribu wakati umeamua kuswaga. Usiwahi jaribu anything yenye itakudivert akili. Nyege mbora ikianguka tu hivi. Basi.
Isha.
Haiwezi amuka. Kuisha maneno, kuisha. Kuisha maneno bwana. Lakini kuna kitu moja mimi najua jirani. Kila mwanaume kuna siku imewahi kataa kuamuka. Ni kila mwanaume kuna siku imewahi kataa kuamuka. In every man there is always a time when bora ya mkangi.
It depend na smell. Unajua, yes, kuna mwanamke mwingine akipita kwako akiwa amepaka perfume, mimi nakwambia it depend na smell, ina uwezo wa kumwamsha mwanaume au kumwangusha. Kuna hawa wanawake wanakuwa wamejipaka perfume nzuri, wananukia fresh, yaani akikupitia tu mboro unasikia inacheza kwenye suruali hivi pap pap, yaani hata hujamshika hujamgusa. Na kuna ile harufu ya samaki, yaani ikija unasema Mungu wangu, hii ni nini tena? Yaani hata mboro haichezi, unajiuliza ah, sasa kama
Nikuulize mimi wewe kama mtaalamu. Kuma fresh inafaa ikuwe na taste gani?
Strawberry.
Ai, sio mahindi choma?
Mahindi choma tena, ile ni sehemu takatifu,
I swear. I swear.
ni sehemu takatifu.
Corn maize. Umesikia harufu ya corn maize? Just get it from me. Do you know the smell of a corn maize?
Ile ni sehemu takatifu Collo.
Hey.
Na Ni sehemu
Kule. Sehemu takatifu, lakini zile vitu inafanya usiku sio takatifu.
Kuna ndio maana pale kwenye ndio maana tuko tofauti na wao. Mwanaume kwa upande mwanaume kuna ile maji ya kwanza nyegenyege na kuna ile maji ya kumwaga. Sisi ni mara mbili, wao ni tofauti.
Kweli.
Wao kuna mkojo wa kawaida unamwagika, yatakuja utakuja na ule unyevu unyevu na maji matakatifu ya kuondoa chunusi. Unaona Collo, unaona hiyo sura yako hiyo, kuna yale maji yanamwagikaga. Nashangaa, unajua kazi yake au unaachaga yanamwagika wewe? Maji matakatifu yale ambapo just unaachaga yanamwagika, ndio na labda nikueleweshe mapema ukae ukijua.
Hata sasa endelea sasa.
Kuna yale maji, ngoja kwanza. A moment. Ala, a moment. Kuna maji, kuna maji ambayo achana na nani. Uf, pata makelele, mnanisikia? I don't know.
Tunakusikia.
Kuna maji yale maji matakatifu ambayo yanarukaga mpaka yana ujeona haujui kazi yake au unachaga na mwagika tu.
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Ama wacha tu.
Haujui kazi yake.
Siku ingine tulia. Siku ingine sasa, unajua katika hii maisha ya ku sasa nikapata Wacha tu, wacha tu. Wacha tu.
Ah, Collo Yaani na umalaya wako wote hujui kazi ya hiyo mali.
Kuishi kwingi ni kuona mengi.
Unachaga na mwagika inamwagika kweli.
Nani? Ai, inamwagika aje? Nikiwa nafanya nini?
Wewe unatumia kwa njia gani? Zimba na mimi sitaki maneno ya Zimba kumanina hii sitaki. Mimi siwezi, ngoja iishe, sitaki. Siwezi kuhost Zimba.
Zimba takutukana na watu wa kwenyu wote.
Yeye anajua muda wote TikTok ni kucheza games. Mimi no. Sasa sona nimeikata hiyo, atanifuata inbox hata ananitukanaga simjibugi na mwachaga.
Anakuanga na matusi na upangi.
Ni vile sijamwamulia. Anyway, ngoja tuongee kitu. Tuje kupanga siku tuongelee haya mambo. Unajua kuna vitu vingi hapa. Ni vile sisi
Utaniita mimi kama chairman ya Kenya Malaya Association, mi uniite. Yes.
Sauti kwangu inajirudia mara mbili mbili.
Lakini wasichana uko na earphone kwa masikio ama? Ama umeconnect anything?
Sina. No? I don't know, sijui mimi ndo
Sevi yako hapa. Sevi amekusalimia, Sevi yako hapa.
Sevi ya bwana anapitia magumu. Kwa zile tattoo anazochora kwa hao matanyia hao watu sio poa.
Hey.
But ni mtu anajua kazi yake.
Nilimwahi muuliza hii tattoo unachoranga aje kwa kinywero? Nimewahi muuliza bila hata kumbao.
But hapana, atakuwa anaonjaga hata kunyonya.
Ba, ndio hiyo wewe ndio umepata. Nilimwambia hii kitu ni kama huwa unatobota.
Yaani
Because mimi siwezi elewa.
Sevi apige magoti chini akichora tattoo kwa kipochi manyoya. Yaani asipate hata nyegenyege za kumvuruta akakunyonye.
Alafu awache iende.
Hapana, haiwezekani.
Na ikumbukwe ni house call. Ikumbukwe ni house call.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Alishapitia mambo yote huyu. Guys, hayo mambo sitaki kuyazungumzia sasa hivi. Nitafungua mjadala wa mambo mengi. Hayo maji yamenisaidia sana mimi.
Na mtaniita.
Yeah, kwanza yanasaidia
Niwaambie maji ya uhai.
good. Yo, guys, mimi ngoja niwatoroke nitoke sasa hivi TikTok. Ngoja nimekaa muda mrefu hapa.
Aya, hata mimi nataka sasa.
Kwa hiyo tutaongea kesho.
Nataka nione kama ni. Asante, asante jirani, tutajadiliana.
Yeah, we talk tomorrow about hiyo issue.
Sawa sawa, you just let me know.
BK unaenda kuti. We, ile kitu. Ukimaliza wewe ndio unani ile kitu. Ukimaliza.
Sawa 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 sawa. Saa hii tu.
Okay, good.
Haya. Bye.
Bye bye bro.
Nilimwambia ume hii. Ah? Mimi na mimi ngono itaniuma siku moja. So guys, mnasemaje? Coast Victor Chieng. Ah. Ile limeniumiza sa. Collo Kioi ako club live. Ah, yeye akufe tu. Kusaidia mtu hataki usaidizi ni ngumu sana. Kusaidia mtu hataki usaidizi ni ngumu. Yeye akunywe tu akufe. Nitaweka full tank. Niende huko. Yeah. Nionyeshe viatu. Viatu nilionyeshana jana. Sionyeshana shura kila siku. Ni umu itoe vajo sawa, iko sawa. Utaitafuta tu. Uma hayo. Judith Amosi, Amosi pia. Sawa. Collo sasa poa. Wacha nichokoze watu wengine hapo. Unajua mimi nakuwa mchokozi. Wacha nikose Victor Chieng. Live yake sijui kuna nini. Wacha nimkose alafu tutoroke. Live yake kuna restriction, sawa?
Wa, huyu ndio type ya Cindy. Huyu mwenye mosi na mapua. Hiyo ndio type ya Cindy. Wa. Wa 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 wa. Yenyewe kila mtu akona taste. Hiyo ni chimney inatoka na kwa hiyo ni Bunsen burner. Ni Bunsen burner. Hiyo hapana, hiyo it is excess for me.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.